Unajua nini baby? Leo nimeenjoy sana mpenzi wangu.
Kweli baby?
Kweli mpenzi.
Mimi nafurahi kusikia hivyo.
Alafu kuna kitu nakwambia. Unajua uko kama malaika.
Gedo. Kwa hiyo kumbe mimi ni mpumbavu. Kusaliti ndoa yangu ili niwe na wewe. Halafu wewe unakuja kunichiti tena na rafiki yangu. Sabda, kwani wewe ulikuwa ufahamu kama mimi nina mahusiano na Gedo? Gedo, angalia mpaka nimeamua kukufanyia surprise ya kukupikia chakula ambacho kimenunuliwa kwa pesa ambayo ametafuta mume wangu.
Haya ndio leo nataka Gedo. Si nilikuonya wewe nikakwambia uache hizi tabia za ajabu. Na wewe binti, umeacha mume wako huko umekuja kumfuata huyu. Anakusaidia nini? Sasa umeamua kunidhalilisha, si ndio? Kuanzia sasa nimeamua kuondoka katika hii nyumba yako ya urithi. Na nyie mabinti tawanyikeni hapa.
Ndugu yangu, mbona usiku siku kama hivyo?
Sina shida yoyote. Vipi, wazima wote hapa nyumbani?
Sisi nyumbani kilikuwa tunamshukuru Mungu. Kikubwa tunapumua tu.
Si vizuri sana, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amina.
Lakini pia bila kupoteza muda, nina changamoto imenileta kwako ndugu yangu. Ni changamoto ya kifamilia.
Nikusaidie tena, nataka kuishi familia yako.
Hamna, sio ulishe familia yangu. Kulisha familia yangu ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, ila hili lililonikuta ni kubwa sana, maana linaweza likapelekea mpaka familia yangu kubomoka. Yaani ni kitu ambacho kimekuwa ni cha ajabu, na mimi nawaza nitaweka wapi uso wangu mbele ya jamii inayonizunguka. Yaani kiufupi ni jambo ambalo linanisikitisha sana.
Kivipi?
Acha ndugu yangu, kuna video zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii, na pia nahisi na wewe ni miongoni mwa watu ambao wametumiwa hiyo picha. Hivyo basi, chonde chonde, nilikuwa na kuomba ufute hizo picha, hizo video ulizonazo, nilikuwa na kuomba zifute.
Nifute hiyo video. Mimi nimekuelewa vizuri sana kwa sababu sisi wote wanaume na tunaongea kifamilia hapa, kwa sababu wanaume wote ni familia. Sawa? Kwa sababu mimi naelewa hatima ya hii, hata kama mimi nikikaa nikipost, yaani haizidi haipungui, nitaendelea tu kukuchoma mwenyewe. Ndio hii.
Ya, ndio yenyewe hiyo.
Futa mwenyewe.
Asante sana ndugu yangu. Hapa nakushukuru sana, na imani umeniokoa kwa kiasi fulani mimi, ili nisizalike kwenye mitandao ya kijamii, maana sina hakika kama watu wengi wameshazipata, ila baadhi yao wamezipata. Yaani ni jambo ambalo limenisikitisha sana.
Ondoa hofu sana ndugu yangu. Duniani wenye moyo kama mimi niko peke yangu. Kuwa huru. Sawa?
Asante sana ndugu yangu.
Au kuna kingine?
Hamna kingine. Mungu akuzidishie maisha mema rafiki yangu.
Hamna shida, amin la bila amin la bila amin.
Asante sana.
Hakuna shida bwana, mimi sikusindikizi bwana.
Haya sawa, ni usiku.
Najua. Ushakuwa mtihani kabisa, unakuta kuna wakati mwingine kitu unafanya vitu sio hata kwa matakwa yako. Unafanya tu. Na hata wanavyosema sio kukota makopo sio ndio uchizi. Maisha tu ndio magumu wanafanya watu wanaokota okota makopo, lakini sio mtu kwamba anapenda ati anatoka kabisa tena kazini naenda kokota makopo. Kama hivyo hapa yani hapana. Ewa vipi?
Hali sio shwari kaka, ndo kama unavyoona kaka. Mi nimekuja hapa kaka, nilikuwa naomba ukaniombee msamaha kwa mkele.
Nakuomba msamaha kwa mkeo.
Ndiyo kaka,
Mimi.
ndiyo kaka.
Wow, umemfanyia nini wewe baba mtu kuombe msamaha?
Kaka, ni aibu kubwa sana,
Umemfanyia nini? Ndio ninachotaka kujua ili mimi nikitoka pale naweza kuzungumza naye, bwana nilifuatwa na Gedo anaomba msamaha kwa kosa 1 2 3 ambayo yeye kalifanya. Sasa naenda kueleza umefanya nini.
ni aibu sana, ila ngoja tu nikuhadisie kaka. Mi nilitembea na mkewe
Safi sana. Nilikuwa nataka nijue hapo hapo kwa maana taarifa zako ninazo. Alafu mbona kijana mdogo, ona sasa unajisikia unapata maumivu kwa makosa ya kujitakia. Mnavyoambia ati mke wa mtu sumu, nyinyi mnasema gente na maziwa, yatumie sasa ndio upone. Ila kwa hilo mimi siwezi.
kaka, naombe msamaha, ila nisamehe kwa yale niliyoyafanya kaka. Msamaha
Vaka nyao, nimekwambia siwezi, toka.
kaka.
Nimekwambia toka.
Na wewe huko kwenye harusi ulienda jana, maki kwanza umerudi usiku hujatupata habari zilizokuwa huko.
Kwanza nilivyokuwa nimechoka, hata hizo habari zenyewe nisingekuwa na uwezo wa kuwapatia kwa kweli.
Nilikuona umefika tu ukajitupa kitandani.
Ila kiukweli, yani maharusi ni wamependeza. Unajua kupendeza? Yani wamependeza ni hatari.
Kuzidi tulivyopendeza kwenye harusi yetu eti.
Huyo tena anavyopenda kusifia vitu vingine vya kijingajinga, kaka anasifia.
Wanapenda kula sana, ndio maana sijataka kwenda na nyie.
Sasa si ndo shughuli chakula jamani.
Na isitoshe pia nilipewa kadi peke yangu na mchango nilitoa kwangu.
Tabia mbaya.
Yeye tena mtu na kaka yake.
Bana, ndio maana sijataka kwenda na wewe, kisa unakula sana.
Haya, sawa.
Yaani hao maharusi ni walipendeza mithili ya malaika.
Haya bwana.
Jamani, hodi.
Vipi tena, mbona una wasiwasi?
Za saizi
Salama kwema?
kwema kidogo, ila sio sana.
Kwa nini sio sana?
Tulivyokuja hapa sisi tuna tatizo ndugu yangu, naomba kidogo utusikilize. Na mgonjwa kama unavyomuona hali yake mbaya, yani Hatabiriki, usimuone hapa amesimama. Tungeomba msaada wako kidogo.
Kwani hapa ni kituo cha misaada?
Hapana, sio kituo cha msaada, ila tungeomba kwanza utusikilize. Anasemekana kwamba alikukosea, sijui hajanielezea kiundani zaidi, ila ameniambia nimlete hapa kama mimi rafiki yake.
Anasemaje?
Au kaka subiri kwanza. Au mmeelekezwa hapa kwa kuna mganga labda mje msaidiwe.
Mimi yaliyo mengi siyajui, mimi ameniita hapa akanielekeza kama nimlete hapa. Mimi kiufupi hapa sipafahamu wala siwajui nyinyi, ila nyinyi kati yenu nyinyi kuna mmoja atakuwa anamfahamu au nyote mnaweza mkawa mnamfahamu.
Mke wangu, unamfahamu huyu kijana?
Naomba mnisikilize.
Unamfahamu huyu kijana?
Wewe si ujibu.
Tulia na wewe, muda wako wa kuulizwa utafika. Sawa?
Basi anafunga mdomo.
Nakuuliza, unamfahamu huyu kijana? Kijana unasemaje?
Kaka, najua nilikufedhesha sana kaka, na pia nilikutukana barabarani mbele za watu, ila kaka, naomba msamaha wako blaza, nisamehe.
Mzee, mimi hilo swala sihusiki. Sawa? Nishakwambia sihusiki kabisa mimi na hayo mambo wapi na wapi ndugu yangu.
Ona hii hali kaka, inaniumiza kiukweli, inaniumiza sana blaza. Naomba nisamehe kaka yangu, nisamehe sana kaka.
Yaani hayo umezitafuta huko unazileta kwangu. Mimi na hayo mambo wapi na wapi nishakwambia yawe maswala hayanihusu.
Mume wangu,
Sawa? Nini wewe? Au unamsaidia kwa kuwa mnajuana huyo?
kama unahusika tu msaidie kijana wa watu amani.
Mimi na hayo mambo wapi na wapi? Mnanionea bure. Mimi na hayo mambo wapi na wapi? Na unanijua mmeo. Kwa hiyo kama unamtetea kwa kuwa unamfahamu sawa. Ila mimi hapa sitoi misaada.
Kaka
Kaka, ona ninavyoumia, nateseka. Kweli kaka, mimi ni binadamu mwenzio.
hapo jaribu kuwa mwepesi wa kutoa msaada. Muonee huruma.
Sasa msaada hapa shirika la misaada, mmeambia hapo kuna misaada, tunatoa misaada ya watu wanaoumwa au?
Sasa basi kijana, nisikilize kwa umakini, sawa? Hiyo ni mimi nimehusika. Baada ya kugundua unatembea na mke wangu na nimekuonya sana, ila hukutaka kunielewa. Sasa basi cha kufanya hapo, sina msaada wowote. Wewe fanya ufanyavyo uweze kujisaidia mwenyewe.
Kaka, tafadhali kaka, muhurumie, muone huruma mtoto wa mtu.
Wewe nisikilize, nisikilize, sawa?
Na ni binadamu kama wewe.
Usinipande kichwani. Hivyo basi mimi sina msaada wowote, na hili ni funzo kwa vijana wote wanaojifanya wao ni marijali kwenye kijiji hiki, na pia ni fundisho kwa watu wote wanaotembea na wake za watu. Hivyo basi sina msaada wowote, sawa?
Kaka nisamehe kaka, nisamehe kaka.
Nimekwambia sina msaada wowote. Nenda katafute msaada huko unakokujua wewe.
Mume wangu, mume wangu.
Wewe achana na mimi.
Amekukuta. Unajifanya wewe ndo konkodo kutembea na wake za watu. Bado hiyo, atakupa lingine sawa eh? Ila pole bwana. Inauma. Mshikilie mwenzio vizuri sasa atadondoka. Ah, na msirudi tena hapa sawa eh? Huko huko mkatatue matatizo yenu.